Mambo vipi? Na hii ni 69 Mediatz, nimerudi tena na hapa nipo na diwani kutoka kata ya Msata, Chamsi Miono. Mambo vipi?
Safi tu, habari.
Salama. Shikamoo pia.
Marhaba kiongozi wangu.
Una kipi cha kutuambia kuhusiana na hii marathon nzima wewe kama diwani? Naona ndo diwani pekee ambaye nimekuona. Wapo wengi lakini naona nahisi wewe ndo nimekuona ambaye nimekuspot wa kwanza.
Mimi ndio diwani wa pekee ninaitwa Chamsi Miono, natokea kata ya Msata. Nimeweza kuwakilisha madiwani wenzangu ambao wamekimbia kilomita 5. Mimi nimeweza kukimbilia kilomita 10. Na kilomita 10 lazima uwe na ushahidi wa koponi hii kama unavyoiona. Nimekwenda kumuunga Mheshimiwa Rais, lakini niendelee kuchukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge wetu Ridhiwani Kikwete, ameweza kubuni hili jambo la kwenda kumsaidia mama na mtoto katika halmashauri yetu ya Chalinze. Na mimi nikiwa mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wa elimu, afya na maji. Swala unapozungumza afya maanake mimi ndio mwenyekiti wao. Kwa hiyo halmashauri ya Chalinze katika masuala ya afya mimi ndio mwenyekiti wao. Kwa hiyo nikaona mimi nimuunge mkono mheshimiwa mbunge halmashauri ya Chalinze.
Na una kipi cha kuambia wananchi wako ambao wenyewe wamekaa tu majumbani wanasema mbio ni nini bwana, marathon ni nini bwana? Una kipi wewe kama diwani wao cha kuwaambia?
Kwa kweli hakuna kitu kizuri kama marathon, kwa sababu unapofanya mazoezi unaenda kutengeneza afya yako. Magonjwa yanapokuja sana maanake yanawekwa na uwekezaji wa kukaa sana majumbani pasipo kufanya mazoezi. Kwa hiyo nawaasa sana wakazi wa halmashauri ya Chalinze tufanye sana mazoezi hata tukiwa majumbani. Mazoezi hata tukiwa nyumbani tunaweza tukafanya mazoezi hapa na pale. Lakini kwa hii imekuwa ndio mwanzo kabisa ambao ni wazo amelitoa mheshimiwa mbunge wetu. Basi mimi kama mheshimiwa diwani nitaendelea kuhamasisha wanakata Msata. Tuna jogging pale mbili ziko. Kuna jogging moja inaitwa Makmaa ambayo tulifanya tarehe 15 mwezi huu, mwezi ule huu tunayomaliza, lakini pia kuna jogging nyingine inaitwa Msata Marathon iko pale. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasisha kiasi kwamba kila mwaka tuweze kuunga mkono kwenye hili jambo. Na jambo hili ni zuri ambalo linaenda kumsaidia mama na mtoto kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Msoga.
Okay, wewe kama diwani changamoto gani ambazo waga mnakutanaga nazo kwenye taaluma yenu?
Changamoto tunakutana nazo nyingi sana, masuala ya wakulima na wafugaji, wa kina mama wanaamua, wengine wanajifungulia majumbani, tunaamua kuhamasisha wakajifungulie ndani ya kliniki kwetu. Basi ni hamasa, ni changamoto nyingi tunakutana nazo, lakini tunaweza kuzipambania na tunaweza kuzitatua.
Asante sana.
Basi mimi nimshukuru sana Maulidi ya Kitenge kwa sababu tumeweza kuzunguka nayo na tumetoti nayo kwenye mbio zile za kilomita 10.
Ndio.
Yeye mwenzetu alikuwa mbele kidogo, sisi tulikuwa nyuma, lakini nampongeza sana, yuko vizuri. Nipelekee salamu zangu Mheshimiwa diwani, anakusifia sana, uko vizuri Maulidi ya Kitenge.
Zimefika. Zimefika. Ataziona hapa.
Sasa nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa diwani.
Karibuni sana Msata. Pale kwenye pleft ndogo pale ndani ya halmashauri ya Chalinze.
Tutakaribia.
Karibuni sana. Nyinyi mkifika pale mkimuuliza Mheshimiwa diwani Chamsi Miono mmempata.
Tutakaribia. Asante sana.
Karibuni sana.
Haya.